Baraka heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata upako. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata rehema. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakutukuza na tunakuinua Mfalme, ni kwa sababu ya ibada hii. Tunaliinua jina lako Ebeneza, ukatawale kwa ajili ya ibada hii. Nabariki kila mmoja Mfalme kwenye taifa la Kenya na hata wote walio nje ya Kenya. Naomba kibali kwa ajili ya ibada hii. Bwana wa majeshi, ukanitumia kama chombo ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na kila mmoja akapata kubarikiwa. Nakemea kila madhabahu yote ya Freemason, Devil Worshippers, Illuminati, anga zote za kuzimu zinaweza pinga ibada hii. Baba, ninakataa kwa jina la Yesu. Bwana tawala na uonekane kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata na kuamini. Sema amina. Mahali popote ulipo, basi na ukaribisha kwa sababu ya ibada hii, na kwa muda ule ambao Bwana atanijalia tupate kuwa hewani pamoja, basi ninaamini ya kwamba utakuwa mwenye kubarikiwa kwa sababu ya ukuu wa Mwenyezi Mungu. Na siku ya leo nataka kufundisha neno ambalo ni la baraka sana, topic ambayo nimeipa kichwa kusema kwamba family curse, family curse ama laana ya jamii. Basi wakati ambapo utakapoelewa neno la Mungu, hapo ndipo utakapokuwa umefunguliwa. Ama wakati ambapo utakapoelewa neno la Mungu, basi hapo bila shaka ndipo utakapokuwa huru. Biblia inasema ya kwamba in the book of John ya kwamba fahamuni ukweli na ukweli itawaweka huru. Kwa hivyo watu hupata ukweli ndiposa wapate kuwa huru. Pasipo ukweli hauwezi ukakuwa huru. Katika koti zetu za Kenya, wakati ambapo mtu anapohukumiwa ama anapokuwa mshtakiwa na yule ambaye anayeitwa mwenye kustaki kesi ama mwenye kesi, basi unakuta kwamba kunakuwa na kitu tunaita evidence na kuna kitu ambacho tunaita wakili na kuna kile tunaita wasaidi. So koti ndio ifanye uamuzi, huwa lazima ikombee hizo vitenge zote. Lazima wataangalia wakili anasema aje, waangalie evidence wakili anaotoa, kisha watapeana msaidi, naye msaidi atatoa evidence zake kulingana vile ambapo anapoelewa katika habari ya hiyo kesi. Ndiposa sasa judge apate kutoa ukweli kutoka hapo, kisha apate kutoa uamuzi. Sasa wakati ambapo ukweli utakapobainika, ndipo sasa mtu anapata kujua ukweli. Bwana asifiwe sana. Na kupitia ile ukweli ndipo sasa mtu anapata kuachiliwa ama anapata kufungwa. So the same same in this case, wakati ambapo laana inaongea katika familia, basi mpaka wakati ambapo mtu atakapoelewa ukweli. Na wakati mtu atakapoelewa ukweli, basi hapo ndipo atakuta kwamba atapata kuelewa, na atakapokuelewa basi atafunguliwa, kwa sababu tayari ameelewa. Hauwezi ukakuwa delivered bila kuelewa, mpendwa, ya kwamba umekuwa katika mateka kwa njia gani. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo lazima kwanza ufahamu kweli, ndiposa ukapata kufunguliwa. Haleluya. Na wakati mwingi watu wengi ni kutaka kujua, hawataki kujua. Lakini wakitaka kujua ya kwamba what happened kwa maisha yao, basi wataelewa kwa nini bado wanateseka, kwa nini wanahangaika, kwa nini wako bado mateka, wakati wanapotaka kujua ukweli. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri uelewe ya kwamba fahamu ukweli. Na ndiposa nakuja nikufundishe uelewe the Family curse, uelewe familia yenu unayetoka, uelewe familia ambapo unapoelewa utapata kufunguliwa basi kutokana kwa hiyo laana ambayo inayeweza kukua inakukabidi. Bwana asifiwe sana. Na tunaomba radhi kwa ajili ya ile station ambayo inaitwa World Miracle Star TV. Iko na hitilafu bado kidogo, but we are working out ili tupate kuwa tunawafikia pia wale watazamaji wetu upande ule, na ninaamini ya kwamba Mungu atawabariki na atawatenda mambo makubwa. Basi tuende pale katika kitabu cha neno lake Mwenyezi Mungu, katika kitabu cha pale Methali 30, tuanzie pale mstari ule wake ni wa 11, na tutaenda all the way to number 17. Methali or Proverbs chapter number 11, chapter number 30 and verse number 11 na mpaka pale verse number 17. Biblia inasema hivi, Biblia inasema kuna watu ambao huwalaani baba yao wala hawana shukrani kwa mama zao. Kuna watu ambao wanalaani baba zao na wala hawana shukrani kwa ajili ya baba ya mama zao. Kwa hivyo watu hawa tunaongea kuhusu laana ya jamii. Bwana asifiwe sana. Na katika hii laana ya jamii, mpendwa, tunaelewa ya kwamba Biblia inasema ya kwamba kuna watu ambao huwalaani baba zao na hawana shukrani kwa mama zao. Kwa hivyo ninazungumza kuhusu habari ya laana ya jamii. Wakati ambapo mtu analaani baba yake, huwa inakuwa ni kelele kwa baba, lakini baba atakapolaani, basi mtoto automatically huwa analaaniwa. Bwana asifiwe sana. I don't know what is happening in our Wi-Fi nowadays, iko na hiyo challenge ya internet, but tutashughulikia na Mungu atatubariki. So Biblia inasema ya kwamba wamama hawapewi shukrani na baba wanalaaniwa. Amen. Kwa hivyo ni wakati ambapo mtu wa Mungu unapata kuelewa ya kwamba wakati ambapo tutakapokosa kuwa na heshima kwa wazazi wetu, basi automatically kile kinachokuja kwetu ni laana. Na wakati mtoto atakapolaaniwa, naye kuna wakati ambapo huyu mtu atakuwa mtu mzima, na wakati atakapokuwa mtu mzima, basi bila shaka na yeye atakuwa mzazi wa watoto, na atakapokuwa wazazi ama atakapokuwa pia mzazi kwa ajili ya watoto wake, basi kama huyu mtoto alilaaniwa akiwa mtoto, wakati ambapo atakapokuwa mtu mzima, basi naye akakuwa na watoto, wale watoto watakuwa nao pia wako chini ya ile laana. Wale watoto watakuwa wako chini ya ile laana. World Miracle Star TV naona kwamba imerudi hewani. Basi wakati ambapo wale watoto watakapozaliwa wakiwa chini ya laana, basi pia nao watakuwa watu wazima, naye pia watafika mahali ambapo watapata kuwa wazazi. Baada ya kuwa wazazi, watakuwa pia na watoto wao. Sasa wale watoto pia walipata wazazi wao tayari wamelaaniwa, wanaingia chini ya ile laana. I'm talking about the family curse. Haleluya. Kwa hivyo wakati ambapo watakapokuwa katika hali hiyo ya kwamba pia wameitekwa nyara na ile laana, basi kusipopatikana mtu ambaye ataweza kubadilisha ile laana, itaenda mpaka kizazi cha nne. You can imagine if one generation can take 2 years, 200 years on the line. Basi jiulize kama kizazi cha nne, hiyo ni miaka 800 itakuwa katika hiyo familia, hiyo laana inatawala. Bwana asifiwe sana. Itakuwa chini ya hiyo laana. Basi kusipopatikana, na ndio naona kwamba siku ya leo katika taifa letu la Kenya tunapoangalia William Ruto is like similar na Moi.
Wakati wa utawala wake kuna vitu kadhaa zinaingiana na utawala wake the same, kwa sababu ya kwamba huyu mtu ni generation ambaye ni generation ya tano, so si generation ya nne. Lakini katika ile generation ya kwanza inawezekana kwamba hiyo laana bado ikaruka, inawezekana kwamba ile matendo bado ikaruka, kwa sababu ya kwamba haikupata mtu anaweza akakata. Kwa hivyo tungepata ya kwamba mtu akatanishe wakati Kibaki alipoingia, basi hiyo mambo haingerudia. Tungepata wakati Moi, wakati ambapo Uhuru alipoingia, tungepata mtu anaweza akabadilisha hiyo system, basi haingejirudia wakati huu. Lakini hata bado katika, nilikuwa najiuliza, kuna wale ambao wanasimama kama yule mtu mmoja, sijui ni women rep ama ni MP, yule mama yule, sikumbuki hata sikushika sana kwa sababu alinikera. Mwenye alisema ya kwamba hata Ruto asipochukua election tutamjasia. Swali langu ni hili, na ninajiulizanga kila wakati, hizo za kujaza mumeziweka wapi? Hizo za mnajua mnamjazia mumeziweka wapi? Na tena kama mko nazo, reason ya kwenda kuharibu pesa ya kufanya election inakuwa ya kazi gani? Hiyo pesa yote inatumika katika election inakuwa ya kazi gani? Swali lingine, na kama hiyo basi hiyo election haina ile haki, mko na mahali mnajijazia, basi kuna haja gani wananchi tuamkie mapema kupanga laini kwa maraini za kupiga kura za kazi gani? Si heri tulale mpaka hata saa 5 tuende kazi zetu, maana hata hamtusaidiangi hata mkiingia, kuna kitu mnatusaidianga kama Wakenya? Hatulali kwenu, hatukuli kwenu, hatukunyi kwenu, hatusomi kwenu, hata hakuna kitu mnatusaidia. You are just there as a leaders. Hakuna umuhimu mnakuanga naye kwetu. Basi itakuwa ni useless kukuwa na election pasipokuwa na haki. Nini najaribu kuongea hapa? Ya kwamba lazima kupatikane mtu ambaye anaweza akabadilisha hiyo system ambayo basi ni ya wizi. Sasa ikuwe ni ya haki. Bwana asifiwe sana. Sasa imekuwa ni kama mtindo katika Afrika. Mtu hata asipochaguliwa na wananchi ataingia tu na atawale na aapishwe tu. Na atakaa hiyo miaka yote 5 atamaliza. That's not my problem. My problem is this. What you are doing today, do you know is you are creating your generation to be come to reap that? Watakuja kukula hiyo. That's why Biblia inasema ya kwamba na hawa watu wanalaani baba zao na hawana shukrani kwa mama zao. Biblia inaendelea kusema pale verse number 12, kuna watu ambao hujiona kuwa wema, kumbe bado hawajatakaswa uchafu wao. Kuna watu ambao wanajionanga wakiwa wema. Hiyo ni generation. Yaani wanajiona kwamba wao ndio kutosha. Wanajiona kwamba wao wako sawa. Wanajiona kwamba hawana kasoro, lakini maandiko yanasema kwamba bado hawajatakaswa katika uchafu wao. Hawajatakaswa katika uchafu wao. I'm talking about family curse. Sasa katika familia hii ambao unakuta kwamba wanajiona wanaofaa, lakini kumbe wako na uchafu ambao wamelaaniwa, lakini kwao wanapojiona wanaona wako sawa. Kuna watu ambao wanapotembea hata barabarani ama wanapotembea katika shughuli zao, unakuta kwamba wanajiona kwamba wako sawa, lakini katika ulimwengu wa kiroho hawa watu wako katika uchafu wa laana, wako katika laana, wako katika utawala ambao ni wa mateka. Na ndio maana Biblia inasema kwamba wanajiona kwamba wako sawa, lakini kumbe bado wanatembea katika hali ya kwamba wako katika uchafu. Hawajatakaswa bado. Bado hawajatakaswa ile uchafu wao. Kwa hivyo ni lazima uelewe ya kwamba wakati ambapo unapotembea ni vizuri ukajiita kwa mkutano, ukaangalia ya kwamba kunaye laana ambayo inawezekana kwamba inatawala familia yenu. Unaweza juaje kama kuna laana inatawala familia yenu? Unaweza ukaangalia katika generation yenu vile mnamalizanga. Mnaweza mkaangalia wakati wa kujifungua kuna kuanga aje watoto.
Unaweza ukaangalia katika mafanikio yenu inakuanga aje. Basi ukiona ya kwamba katika generation yenu kuna jambo ambalo mnaona kana kwamba linajirudia. Nilikuwa natazama by the way, na sijui kwa nini hiyo message ikakuja wakati huo, ilikuwa ni movie fulani katika station moja. Ikawa kuna mtu ambaye aliyelaaniwa. Na huyo mtu aliyelaaniwa basi alilaaniwa kwa ajili ya watoto wake. Kwa hivyo waliolaaniwa ni watoto. Na ikaendelea, yule mtu akakuja akajifungua mtoto. Yule mtoto akawa hasikii. Sasa akakumbuka wakati kuna anti yake ambaye aliyemlaani, akalaani hiyo generation. Sasa hiyo matokeo yanakuja kutendeka wakati mtoto anapozaliwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuna watu ambao unakuta ya kwamba wanafuatwa na hiyo laana. Inaweza ikachukua muda mrefu sana. Inaweza ikakaa miaka mingi sana. Lakini kuna wakati ambapo unakuta kwamba ile laana inakuja ina happen. Maana katika haya mambo ambayo tunaelewa ya kwamba katika generation, kila generation iko na uwezo wao na mambo yao. Hatufanani. Na ndio maana tuko na mambo tunapitia tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Biblia inasema ya kwamba kuna watu ambao hujiona kuwa wema, kumbe bado hawajatakaswa uchafu wao. Kwa hivyo hao watu wanajiona ya kwamba wako wema, lakini katika kuwa wema kwao, basi unakuta ya kwamba bado si wema, hawajatakaswa uchafu wao. Ni kusema ya kwamba hawajatakaswa makosa yao. Lakini wao wanapojiangalia wanajikuta ya kwamba wanaona wakiwa wema, lakini kumbe ni kwamba hawako wema. Ni kwa sababu ya kwamba bado kuna laana, bado kuna mambo ambayo yanayowatawala on that generation. Kuna mambo ambayo yanawatawala. Kuna mambo ambayo uchafu ambao ilishika wazazi wao bado inawatawala. Kuna mambo ambayo ilishika mababa zao, manyanya zao, lakini bado wanatawaliwa na hiyo mambo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vyema uelewe ya kwamba katika maisha yako ujiite kama mkutano, uangalie, je, kuna mambo ambayo yaliyokula mama yako na bado yanakukula? Kuna mambo ambayo yaliyokula baba yako na bado yanakukula? Kuna mambo ambayo yaliyokula babu ama nyanya yako na bado yanakukula? Kuna mambo ambayo yaliyokula anti ama anko na bado yanakukula. Mombasa tunasema baba mdogo na mama mdogo, bado hayo mambo yanakukula. Na kama bado yanakukula, basi uelewe ya kwamba katika anga basi kuna hiyo laana hayo. Lakini wakati wewe unatembea, kwa sababu wewe jina lako ni tofauti na anti, jina lako ni tofauti na anko, jina lako ni tofauti na mama yako na baba yako, basi unajiona ukiwa vyema ama unajiona ukiwa mwema, lakini kumbe uko katika ile mateka, uko katika ile laana, uko katika ile kinywa ambacho kilichonena. Bwana asifiwe sana. Basi namba 30 inasema hivi, kuna wengine kiburi ajabu, udharau kila kitu wanachokiona. Kuna watu wengine, this is the family curse. This is the family curse. Kuna wengine ambao wanajiona wako na kiburi ya ajabu. Unajua watu wa kiburi utawajua tu. Unakuta kabisa huyu mtu hana kitu, ama akiwa na kitu, for example akiwa na kasimu kazuri kuliko wengine. Wengine ni ng'ombe tu. Hakuna kitu anaona kwao. Anaonanga hata wakipita anaonanga kama umbwa. Sababu ya kiburi. Kuna watu ambao wako na hiyo kiburi. This is a family curse. Na watu ambao wako na hiyo tu. That's why Biblia inasema ya kwamba kuna wengine kiburi ajabu, huduma, udharau kila kitu wanachokiona. Kuna watu udharau kila kitu wanachokiona katika maisha yao. Wakiona mtu wanamdharau. Wakiona nyumba ya mtu wanaidharau. Wakiona mtoto wa mtu wanamdharau. Wakiona biashara ya mtu wanadharau. Wakiona dawa ya mtu wanadharau. Wakiona anything wanachokiona katika maisha yao wanadharau. Wakiona hata kanisa ya mtu wanaidharau.
Kuna watu hata hawajaingia kwa hiyo kanisa, wajua hiyo pastor anakaa aje, lakini wanajiangalia tu nje, wanadharau hiyo kanisa. This is the family curse. These are family curse. Kuna watu ambao unakuta wanapita tu mahali hivi, wanakuta watu wanawadharau tayari. Maana ni kiburi ya ajabu. Maana nikisema kwamba wengine ni kiburi ya ajabu. This is a family curse. Kwa hivyo kama kwenu kuna watu ambao mko na kiburi, elewa ya kwamba ni kiburi sawa, lakini hiyo kiburi is a curse on your family. Na ndio maana wote mnafanana. Kila mtu ako na kiburi yake. Na watu ambao walio na kiburi hawa maintain ndoa zao. Watu ambao walio na kiburi hawa maintain kukaa na watu wengine. Watu ambao walio na kiburi hawaendeleangi na biashara. Kuna siku moja nilienda mahali kununua, nilikuwa nataka kununua kuku. Na nilipokuwa enda hapo kununua kuku, unajua wako wengi. Sasa nikaenda nikauliza, hii kuku ni pesa ngapi? Kaniambia bei yake. Nikamwambia na hii ingine, naye akaniambia. Nikamuuliza, hii unaweza ukanifanyia hii? Hii unaweza ukaniuzia hii? Yaani ile pesa alikuwa anataka kuniuzia, nikiangalia pesa yangu na hiyo kuku haziingiani. So nikamwambia tuongee na hii kuku imekula vizuri. Wacha kuniuzia kaka kana kaka ka kifaranga hapa. Niuzie kuku. Si kakuku, nataka kuku. Sasa nilipomwambia tuongee habari ya hii, alinyamaza, akashika zile kuku mbili akarudisha kwa ile kechi yake. Nikamwangalia, nikaona huyu ako na kiburi. Nikaachana na yeye. Nikaenda nikanunua kwa mwingine because nilikuwa na pesa zangu na ni zangu, sio zake, na kuniuzia ni kutaka kwake. Nikaona ako na kiburi, nikaachana na yeye na nikaenda nikanunua. Sasa kuna watu wako automatically hivyo. Yaani anakuangalia hivi tu. Sijui kama unaelewa. Kuna mtu unaweza ukamkuta hata njiani akakuangalia kutoka kwa kichwa mpaka kidole ya mguu. Umeiona, umeikutana na watu kama hao? Yaani hapo unakuta mtu unamkuta anakuangalia kutoka kwa kidole cha mguu mpaka kichwa. Yaani unamwangalia hata vile anakuangalia tu, anakuangalia hivi, anaenda hivi akiangalia mpaka juu. Wewe hujaikutana na watu kama hao? Na hakujui, lakini anakuangalia kutoka kwa mguu mpaka kwa kichwa. Hawa ni watu wale wa kiburi. Watu wale wa kiburi. Na ni familia ambayo imelaaniwa. Watu ambao wanaangalia chochote wanadharau. Watu wanaweza wakaangalia mtu, yaani wanakuangalia hata vile unafaa tu, wanakudharau. These are family curse. Ni familia ambayo unakuta iko hivyo, wanaangalia tu watu wanadharau. Usione mtu ati anakuwa na madharau kafikiria kwamba ati ni kitu ambaye amejifundisha. Hii ni mambo ambayo iko kwa generation. Hii ni mambo ambayo iko kwa generation. Hiyo ni damu yake inaongea hivyo. Inadharau watu. Ni familia ambayo iko na hiyo kiburi. Ni familia tu automatically. Yaani unakuta mtu hata kabisa hana kitu lakini ni kiburi. Hata huwezi msaidia mtu kama huyo. Kiburi. Na ndio maana nasema kwamba wengine ni kiburi ya ajabu. Udharau kila kitu wanachokiona. Sijui kama wewe ni mmoja wao ambao unadharau kila kitu unachokiona. Sijui kama wewe ni mmoja wao ambao umejaa na kiburi. Unajua kuna watu ambao unakuta wakiwa na pesa ni kiburi, anaona hizo pesa ni kila kitu. Kuna watu wakiwa tu na kanyumba ni kiburi, anaona nyumba ni kila kitu, lakini anasahau kukufa siku ya mwisho. Mtu anakufanga na anatolewa hiyo nyumba, anashikwa kando ya nyumba, azikwangu karibu na nyumba, anashikwa kando na nje ya nyumba. Hakuna mtu ameishikwa hata mmoja hivi akazikwa ndani ya nyumba. Hata wale ma president tumekuwa na wao wakakufa, hakuna mtu ameshikwa kwa nyumba. Wamejengewa tu kasedi hapo, wakazikwa hapo. Hakuna mtu ameijengewa ati nyumba ati akae ndani. Mafadha tu wanawekwangwa hapo kwa makanisa ndani. Hawa ndio tu wanazikwanga kwa nyumba. Na hiyo yao, Biblia yao mimi sijui imeandikwa wapi. Hiyo usiniulize, maana mimi si Mkatoliki. Lakini hiyo wanajua wao wenyewe. Na that's not my work. Lakini nataka kusema kwamba hakuna mtu ambaye anazikwangwa kwa nyumba, wanazikwa nje ya nyumba. Kwa hivyo unakuta mtu analinga na hiyo nyumba, anadharau watu, anakuwa na kiburi na mwisho wake anazikwa nje. Mwingine unakuta kwamba kwa sababu hakuna gari, anadharau watu, anakuwa na hiyo kiburi. Lakini mwisho wa siku anapokufa, gari inaenda ikipepa mwili, inarudi inaenda mara hata mandugu za huyo mwanaume wanaweza wakachukua na wakanyang'anya huyo mwanamke. Wala ambao hawakufanyia hiyo kazi, na wanaweza wakachukua na ikawa ni yao.
Kwa hivyo ni kuonyesha ya kwamba hauna haja ya kuwa na kiburi, lakini kama familia yenu iko na kiburi, basi unahitaji udili na hiyo kiburi. Ni vizuri kila mtu ajiite kwa mkutano, aangalie kwamba ni nini ambacho kinachotusumbua kwetu katika familia yetu, ni nini ambacho kinatutesa. Kuna watu ambao unakuta kwamba kwao wako na laana ya wizi, wamelaaniwa tu, wanaingianga tu, wanaenda wanakuta katika wizi ndio wanakuanga. Wengine wamelaaniwa hawawezi wakaoa. Unajua kuna watu wamelaaniwa hawawezi oa. Sijui kama unaelewa hiyo. Hawawezi wakaoa, hata wakitaka hawawezi oa. Hawawezi wakaoa, wamelaaniwa. Na wengine wamelaaniwa hata kuoga maji yenyewe, kuoga mwili hawawezi kuguza because tayari wamelaaniwa wasiguze maji kwa maisha yao. Wewe hujaiona watu hawaogangi? Hata akitaka hawezi oga. Ni mchafu lakini hawezi oga. Na yeye anasikianga ako comfortable. That is the case. Kuna wengine wamelaaniwa wasipata watoto. Na usiconfuse laana na ugonjwa wa daktari. Kuna watu ambao wako tasa ni kwa sababu ya ugonjwa wa kidaktari. Na kuna watu ambao ni tasa kwa sababu ya laana. Walilaaniwa wakasemekana kwamba hawatawahi pata watoto. So hawa watu hata daktari akitibu hawezi akapata solution. Hata huyu daktari akimpima hapatangi shida yake. Kuna mama mmoja alikuja kanisani one time, alikuwa amekaa katika ndoa yake 15 years na hapati mtoto. Na hapati mtoto, lakini daktari akimpima anamwambia ako sawa, lakini hapati mtoto. Mpaka siku ambaye alikuja, na ndiposa akuje au kuwa akuje yeye, alikuwa amesumbuana na mzee, sasa ikabidi waachane. Na walipoachana mama akaenda zake. Sasa mzee akafika mahali akataka yule mwanamke arudi. Sasa ndio aliletwa na rafiki yake kanisani. Unajua mzee kuja kanisani si rahisi, mpaka kuwe kumeumana. Sasa akakuja kanisani huyo mzee. Katika hiyo ibada ya deliverance, sasa hapo ndipo nikamwambia, basi mke wako yuko wapi? Maana yeye ndio amefungwa. Mnasumbuana juu ya mtoto yuko wapi? Kaniambia hata tuliachana. Nikamwambia basi nataka nikuombee na mkuje na yeye, maana atakuja. Nikamwombea hiyo Sunday. Siku ya Tuesday alikuwa basi tayari mama huyo amerudi mwenyewe hata bila kupigiwa simu. Na alikuwa ameenda. Lakini aliporudi tukaomba na yeye, kumbe tumbo lake ni kulaaniwa, lilikuwa limelaaniwa, si kwamba alikuwa tasa. Na hapo ndipo alipata kufunguliwa na akapata mtoto. Kuna watu wamelaaniwa wasikae kwa ndoa, na si kupenda kwao, they are very beautiful. Kuna watu ambao ni warembo sana, wanafaa kukaa kwa ndoa, lakini hawajakaa kwa ndoa. Kwa sababu gani? Laana inatawala kwa maisha yao. Wamelaaniwa wasiwahi kuolewa, wamelaaniwa wasiwahi olewa hata siku moja. Wengine wamelaaniwa waonange ndoa kwa watu wengine, lakini wao hawatawaiona. Unajua wewe unachezanga katika dunia hii tunayekaa. Kuna watu wamenenewa mambo. Mtu anakuangalia hivi anasema kwamba you will not go far, na inakaa hivyo. Sasa hiyo generation yote inaenda ikiwa iko katika laana. That's why I'm talking about the family curse. Wengine walilaaniwa ya kwamba hawatawahi onja maisha mazuri. Sasa wewe unazaliwa, unakuta maisha magumu, unalelewa maisha magumu, unakuwa maisha magumu, unakuwa mtu mzima maisha magumu, unaendelea na maisha magumu, unaondoka dunia maisha magumu. This is a curse. Wakati upo unaona unalelewa maisha magumu, unakuwa mtu mkubwa ukiwa maisha magumu, unaanza kulea na wewe watoto wako na maisha magumu. Mwisho wake unawaondokea duniani, unawaacha wakiwa na maisha magumu. It is a curse. Sijui kama unaelewa, kuna watu wanaishi, yani anateseka kutoka utotoni mpaka akiwa mtu mzima bado anateseka. This is a curse, my brother and my sister, if you are not aware. Because mapenzi ya Mungu, na ikiwa hujalaaniwa hauwezi ukateseka kutoka utotoni, bado wewe ukiwa mtu mzima uteseke na bado uteseke na watoto wako. No, it is a curse. Bwana asifiwe sana. That's why I need you, my brother, to understand so that you can deal with this curse in the family. Biblia inasema ya kwamba pale verse number 14. Kuna watu ambao meno yao ni kama upanga. Meno yao ni kama upanga. Ehe.
Na magego yao ni kama visu, wako tayari kuwatafuna maskini wa nchi na wanyonge walio miongoni mwa watu. Kuna watu ambao yani wao magegu na meno ni kusema ya kwamba wako na hiyo uwezo ya kuwatafuna. Hii imetumika katika as an example ya kwamba hawa watu wanawatesa watu ambao ni maskini, wanawatesa watu ambao ni wanyonge. Kuna watu ambao wako na hiyo laana ya kutesa watu maskini, ya kutesa watu ambao wasiojiweza. It is a curse, is not power. Kama familia yenu wanatesanga watu maskini, hiyo si power, hiyo si kusoma sana, hiyo ni laana ya kuwatesa maskini. Na ndio maana Biblia inasema kwamba kuna watu ambao meno yao ni kama upanga, wanaweza do anything kwa sababu ya kutesa maskini, wanaweza do anything kwa sababu ya kutesa wanyonge. Bwana asifiwe sana. Is a curse. Bwana asifiwe sana. Turuke pale verse namba 17. Inasema kama mtu akimdhihaki baba yake na kudharau utii wa mama yake, kunguru wa bondeni watamdonoa macho na kuliwa na tai. Kama mtu atamdhihaki baba yake, bali inasema kwamba kunguru wa porini watamkula macho yake, watamtoboa, watamdondoa macho yake. Na katika hiyo kumtondoa macho yake, Biblia inasema ya kwamba katika hiyo bado unakuta huyu mtu atakuliwa na tai. So hii ni laana ambayo ilinenwa hapa. Mtu yule ambaye anayedhihaki baba yake, anayedhihaki baba yake, asiyedhii mama yake. Sasa wakati ambapo unakuta kwamba kuna generation ambaye wanadhihaki baba, kuna generation ambaye wanakosa kutii mama yao. This is a generation of curse. Sijui kama unaelewa, kuna generation ambayo unakuta kwamba hawezi wakatii mama yao akiwaambia kitu. Mama yao akisema kitu ni kama ujinga wanaongea. Hawezi wakasikia. Mpaka baba yao achukue rungu ama achukue kiboko atandike. Ile fimbo ya kiumbe ya Tanzania. Anasema wakikuja Kenya tunawatandika na fimbo. Wakikuja Tanzania tunawatandika. Hiyo ndio agano kubwa kabisa walifanya na mwenzake. Bwana asifiwe sana. Sasa unakuta kwamba kuna familia ambao iko na hiyo ya kwamba hawezi wakatii mama. Ningependa mpendwa nikuulize siku ya leo na wakati huu. Je, wewe ni mmoja yule ambaye unatii mzazi wako mama? Ama yule ambaye unamheshimu baba yako? Ama unamtiaki baba yako na kutotii mama yako? Basi kama wewe ni mmoja ama katika generation yenu au hamtii mama, basi this is a generation of curse. Na kama ni wale ambao mnatiaki baba zenu, basi this is a generation of curse. Kwa hivyo hizo ni dalili ambazo za kuonyesha kwamba this generation is under curse. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba kama mtu akimdhihaki baba yake na kudharau utii wa mama yake, kunguru watamtondoa macho. Kwa hivyo wale ambao wanadharau mama yao, wanadharau baba yao, basi wasioheshimu wazazi, ni kusema ya kwamba kuna laana, na laana ile ambayo itakayowapata ni watatobolewa macho, na macho yao basi itakapotobolewa, the same same watakutana na kukuliwa na tai. Tai ni hiyo ndege. Hiyo ndege inatoboa basi kisha inawakula. Unajua ndege hii inakulanga mpaka nyama. Na ndio maana Biblia ilitumia hiyo ndege ya kwamba itawakula. Na unakuta kuna watu ambao unakuta hata wanauliwa barabarani, na wanapouliwa wanaachwa hapo, hata umbwa zinapita zinakula. Nguruwe zinapita zinakula. Sijui nini zinapita zinakula. Zinakula hizo nyama zao. Watu wanapatikana hata hawana macho. This is under curse.
Ni generation ambayo iliyolaaniwa. Kuna generation ambayo unakuta kwamba iko katika hii category, wanakufianga mbali na kwao. Wamelaaniwa ya kwamba hawatakufia karibu na nyumbani, watakufia mbali. Sasa wanakufianga mbali, hata hawajulikani kile kilichowaua. These are curse. Bwana asifiwe sana. Amen. Sasa my brother and my sister, you need to understand this ya kwamba katika generation ama katika familia basi iko na kiwango ambacho kinaweza kuwa kimelaaniwa ama kikakosa kulaaniwa. Inategemea. Bwana asifiwe sana. Na inategemea katika hiyo generation nani ambaye aliye na ufahamu. Watu wakikosa ufahamu basi wanakuta kwamba watakuwa katika mateka. I remember kuna movie za zingine na watching, kuna wakati nataka kurelax akili. Na hiyo movie kuna kitu inanichenganga. Mimi siangaliangi movie kwa sababu watu wanaangalianga. Unakuta huyu mzee anaitwanga sijui Likoma na Chiposi, anaitwa Chiposi ama Kiposi. Yule jamaa mnono yule Kiponge. Basi huwa wana act hivi. Sasa huyu mzee Likoma aliua huyu mwingine na akachukua mali yake. Sasa ako kwa nyumba yake kubwa. Sasa yule anamtokeanga, anamwambia sasa ndio wewe uchague kama utakula nyama na vita ama ukae bila hiyo nyama lakini uishi kwa amani. Sasa anamwambianga achague. So katika hiyo kuchagua, so Likoma anamwambia kwamba mimi wacha heri nikule nyama lakini kwa vita kuliko kukula matawi. So what am I trying to say here? Ya kwamba kuna watu ambao wamechagua hivyo wakae chini ya laana, lakini wao bora waishi. Maana huyu mzee anaambiwa chagua moja, haitoenda ukule ukiwa na amani, ukule matawi. Lakini naye anauliza sasa mimi nikule matawi kama hiyo? Na hapana, heri nikule nyama lakini kwa vita. So ako tayari kwa vita. Sasa kuna watu tayari wako katika chini ya hiyo mitego ya laana na wanateswa na laana ya jamii. Na hawezi wakabadilisha hiyo laana. Labda mama yao ama baba yao waliua mtu na wakachukua mali yao. Sasa wanaona kuliko warudi waanze kukula mateso, basi heri wakae katika hiyo laana. Wengine hata labda hiyo mali walio nayo si halali, ni kutapeli, watu waliwatapeli. Walingine waliwaua wakachukua mali zao. Wengine walitumia nguvu wakachukua mali zao. Wengine wakatumia mamlaka waliokuwa nayo basi wakachukua hiyo mali zao. Sasa wale watoto wanapozaliwa katika hiyo generation, they are under curse, but they fear start suffering. Sasa inabidi ili wakae chini ya hiyo laana, lakini wasiachilie hiyo mashamba iende. Ili wakae chini ya hiyo laana, lakini wasiachilie magari iende. Ili wakae chini ya hiyo laana, lakini wasiachilie yale mali ambao waliopata isiende. Ili ile majina ya sifa iendelee kudumu katikati yao. Ili majina ya sifa iendelee kuendelea katika maisha yao. But what they don't know ni kwamba yale mambo ambao itakayowapata basi ni ile ya vita katika ukula kwa nyama. Yaani ni vita lakini wanakula nyama. Haleluya. Tuende pale katika kitabu kile cha bado tunasema katika kitabu cha First John chapter number 2 verse number 16. Chapter number 2 verse number 16. Maandiko inasema hivi. Vitu vyote ulimwenguni, tamaa mbaya za mwili, vitu vinavyoonekana wanavyoona watu na kuvitamani, majivuno yasababishwayo na mali, vyote hivyo havitoki kwa Baba, bali vyatoka ulimwengu. Majivuno hayo hayatoki kwa Baba, bali yanatoka ulimwengu. Kwa hivyo hizi vitu, maandiko sema vizuri ya kwamba vitu vyote vya ulimwengu, tamaa.
Sasa kuna watu ambao katika tamaa wanaua watu, wanachukua mali yao. Lakini maandiko yanasema kwamba hizo hazitokani kwa Mungu, bali zinatokana kwa ulimwengu. Na kwa sababu zimetoka kwa ulimwengu, zinaleta laana katika ulimwengu. Na zinapoleta laana katika ulimwengu, zinapata wale watu wako katika hiyo ulimwengu, basi hiyo laana inakamatanga hao watu katika ulimwengu. Haiwezi kamata watu mbinguni, inakamatanga watu walio ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi lazima uelewe ya kwamba katika maisha ni vizuri uelewe. Verse namba 17 inasema kwamba ulimwengu pamoja na vitu vyake vyote vyenye kutamanika unapitia, lakini mtu atendaye atakalo Mungu anaishi milele. Kwa hivyo wakati ambapo utakapokuwa chini ya laana, basi unaishi katika maisha yako kama mwanadamu, lakini huwezi ukaishi katika kulingana na matamanio ya Mwenyezi Mungu. Anaye maandiko yanasema kwamba lakini mtu atendaye atakalo Mungu anaishi milele. Kwa hivyo mtu ambaye anayefanya katika ulimwengu na akatamani vitu vya ulimwengu, basi huyo mtu huwa anapita, akaangi katika ulimwengu, anakaa katika ulimwengu kwa muda, kisha anaondoka. Na ndiposa maandiko yanasema kwamba mtu yule ambaye anayetenda kulingana na mapenzi ya Mungu, basi huyo ndiye mtu ambaye anayeishi milele. Mpendwa, yale mambo ambayo unayefanya siku ya leo, je, ni mambo ambayo ni ya haki? Ni mambo ambayo yanayotokana na Mungu? Ni mambo ambayo yanayofurahisha Mungu? Lakini kama hayamfurahishi Mungu, basi uelewe ya kwamba basi you are finding a curse on your generation. Unatafuta laana katika generation yako. Unatafuta laana katika generation yako. That is why I'm talking about the family curse. Hallelujah. Tuende pale katika kitabu kile cha Marko 7:10 to number 13. Marko chapter number 7 and verse number 10 to number 13. Marko mtakatifu mlango ule ni wa 7, verse lake ni 10 mpaka pale 13. Vinasema hivi: maana Mose aliamuru, waheshimu baba yako na mama yako, na anayemtukana baba yake au mama yake lazima afe. Verse number 12, number 11. Lakini nyinyi mwafundisha kama mtu anacho kitu ambacho angeweza kumsaidia nacho baba yake au mama yake, lakini akasema kwamba kitu hicho ni cha koribani, yaani zawadi kwa Mungu. Basi alazimiki tena kumsaidia baba yake au mama yake. Hivyo ndivyo wanavyodharau neno la Mungu kwa ajili ya mafundisho wanayopokeeni. Tena mnafanya mambo mengi ya namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo mpendwa, maandiko yanatuambia nini hapa siku ya leo? Ya kwamba Musa akawaambia ya kwamba basi mtu ambaye asiye mheshimu baba yake na mama yake, huyo mtu na afe. Huyo mtu na afe. Lakini hivyo mnafundisha kama mnacho kitu ambacho angeweza kunisaidia. Kwa hivyo ndio unakuta kwamba kuna watu ambao wanakuta kwamba hawawezi wakasaidia wazazi wao because it's a generational curse. Hawana uwezo wa kusaidia wazazi wao kwa sababu hao watu walilaaniwa. Wote hiyo kuna familia ambao unakuta hawana uwezo wanaweza saidia wazazi wao. Yaani unakuta wote ni maskini. Wote hawana uwezo. Ni maskini. Haleluya. Kwa sababu ya kwamba these people they are under curse. Na maana Biblia inasema pale verse number 11, wacha nirudie hapo uelewe vizuri. Lakini nyinyi mwafundisha kama mtu ambaye mtu anacho kitu ambacho angeweza kumsaidia nacho baba yake au mama yake, lakini akasema kwamba kitu hicho ni ni kariboni, yaani zawadi kwa Mungu, basi halazimiki tena kumsaidia baba yake au mama yake. Halazimiki tena kusaidia mama yake au baba yake. Kuna watu ambao wamezuiliwa na hiyo laana. Sasa hata wakiwa na kitu wanasema hiyo ni zawadi Mungu amenipatia. Kwa hivyo hawawezi wakasaidia mama yao, hawawezi wakasaidia baba yao. This is the family of curse. This is the family of curse. My brother and my sister, you need to deal with family curse while you are in this world. Do not ignore that there is no curse in this world. Let not anybody to cheat you that there is no curse in this world. Do not allow somebody to cheat you. Kwa sababu ya kwamba laana ni real na ndio maana inafanya kazi katika ulimwengu. Nilisikia mtu mmoja alilaani mtoto wake. Akamwambia, wewe umenichapa, maana alimchapa. Lakini na wewe utakufa mikono ya watu. Yule kijana alienda na akakaa mjini kwa muda. Mwisho wake aliuawa kwa wakora usiku, kwa njia sijui alikuwa anatoka wapi, na akauliwa. Kisha baadaye akaletwa na akazikwa. Mwingine naye alichapa mama yake, naye mama yake akamwambia ya kwamba hautaenda mbali, maana umenichapa. Sijui kulifanyika aje, huyu kijana akaenda akaiba mahali, alipatwa na mob justice na akapigwa kafa. Kwa hivyo laana inafanya kazi. Kwa hivyo usikubali mtu akudanganya kwamba hakuna laana. Laana inakosa kufanya kazi wakati ambapo inapata mtu ambaye anajua kupigana na hiyo laana. Bali ikasema hivyo ndivyo mnavyodharau neno la Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mafundisho mnayopokeeni. Tena mnafanya mambo mengi ya namna hiyo. Kuna watu leo, siku ya leo vile nafundisha hivi, wanadharau neno hili. Lakini Maandiko yanasema kwamba hivyo ndivyo mnadharau neno la Mungu. Kwa hivyo hata kuna generation ambaye ni ya kudharau neno la Mungu. Hawawezi wakasikiliza mchungaji akihubiri. Hawawezi wakalisikiliza neno la Mungu. Wanasema sio pasta wetu, sio kanisa letu. Hawana time ya kumsikiliza because it's a family curse. Kuna familia ambayo imelaaniwa, hawawezi wakasikiliza neno la Mungu na hawawezi wakati. Lakini kwao wanajiona kwamba wako sawa, wanajiona kwamba wao ni wale hawataki kusikia, lakini si kwamba hawataki kusikia, ni laana ambayo wamelaaniwa wasisikilize neno la Mungu, lakini wanafanya hayo hayo. Maandiko yanasema kwamba lakini tena wanafanya mambo mengi ya namna hiyo. Kwa hivyo yale ambayo ninayozungumza siku ya leo unaweza ukapuuza, maana ni neno la Mungu, lakini katika generation yenu bado yale mambo yale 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 ambayo ninayozungumzia ndio yanawapata. Kuna watu walilaaniwa hawatawahi jenga nyumba. Kuna watu walilaaniwa hawatawahi vaa nguo mzuri. Kuna watu walilaaniwa hawatawahi pata kazi mzuri. Kuna watu walilaaniwa hawatawahi pata ndoa mzuri. Kuna watu walilaaniwa hawatawahi pata maisha mazuri. So those people, they struggle in life. Wanaishi kung'ang'ana katika maisha kwa sababu ya kwamba ni laana ambayo ilinenwa juu ya maisha yao. Bwana asifiwe sana. Sijui kama kuna mtu ambaye ninasaidia siku ya leo katika ibada hii. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Luke chapter number 18. Luke 18 verse number 9. Luke 18, tunapoenda kuwa wenye kumalizia. Luke 18 chapter number 9. Maandiko inasema verse number 9. Alafu Yesu aliwaambia pia mfano wale ambao walijiona kuwa wema na kudharau wengine. Yesu anarudi kuzungumza hili neno. Sema ya kwamba kuna wengine ambaye walidharau wengine. Alafu Yesu akawaambia pia mfano.
Wale ambao walijiona kuwa wema na kudharau wengine. Kwa hivyo hawa watu walijiona wakiwa wema na kudharau wengine. Sasa kuna watu ambao wanajiona tu wakiwa wema lakini wanadharau wengine kwa sababu ni familia ambao iliyolaaniwa. Wanapoangalia wengine wanawaona hawafai, wao ndio wanafaa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo mpendwa, ni kusema ya kwamba ni vizuri ukajiita kama mkutano uangalie laana inayotawala kwenu ni gani. Na wengine walilaaniwa ya kwamba wao wataishi kwa ulevi mpaka kifo chao, watakufa na pombe. Wengine walilaaniwa wasemekana ya kwamba wao siku zao zote hawatawahi save pesa. Wengine wakalaaniwa ya kwamba hawatawahi funa mafuno yao. Sasa kila kitu unachokifanya ni hasara because there is a curse over your family. Nataka kumalizia hapo mpendo, kwa sababu ya muda, na nataka nikuache nikisema hivi ya kwamba jiita kama mkutano, uangalie laana kwenu inafanya wapi. Na wale walilaaniwa na magonjwa kila wakati mahospitali, na wale walilaaniwa tu wakuwe mawazimu. Unakuta lazima kukuwe na wazimu katika familia yenu. Wengine wakalaaniwa tu lazima mtu akufe na HIV. Wengine wakalaaniwa lazima kutakuwa umaskini, umaskini tu. Wengine wakalaaniwa hakuna mtu ambaye atakayesaidia mwingine. These are curse. Mimi sijui mumelaaniwa wapi, lakini unaweza ukajiita kwa mkutano ukaangalia ni wapi uliyelaaniwa, ni wapi kwenu mliolaaniwa, na laana inafanya kazi wapi. Laana inaweza ikaingia kwa akili, laana inaweza ikaingia kwa mikono, laana inaweza ikaingia kwa tumbo, laana inaweza ikaingia kwa miguu. Sasa inapoingia hapo, basi unakuta kama ni kwa akili mtu anafanya vitu ambao sivyo. Kama ni kwa mkono, kila kitu ambacho mtu anachoguza basi kinakufa. Basi kama ni kwa tumbo, chochote ambacho kinachosaliwa basi unakuta kwamba kimekufa. Na wale ambao laana imetawala basi miguu zao hawaendangi mbali. Chochote wanachofanya kinakufa tu ghafla. Wanajaribu hiki akiendi kwa sababu there is a curse ambayo inawatawala katika miguu yao. Wakijaribu hii biashara for a short period of time inaisha. Wakijaribu kwenda nchi fulani kwa muda mfupi wanarudi bila hawana kitu. Yaani wamewekewa limitation katika maisha yao. Kwa hiyo mpendwa, ni vizuri ujiite kama mkutano uangalie ni wapi ambapo laana inatawala. Bwana akubariki sana na Bwana akutende mema kwa sababu ya muda wako ambao umetenga kwa ajili ya kunisikiliza. Na Bwana akubariki na akutende mambo makubwa. Naomba nimalizie hapo ibada. Nataka kuomba na wewe na nimalizie ibada hapo. Chukua maji yako hapo nyumbani, tufanye muujiza, alafu nikuache nipate kukimbia mahali ambapo napaswa kuingia, na Mungu atakubariki. Basi nataka kuomba, nyosha mikono yako ukielekeza kwenye skrini yako, na ninaamini ya kwamba Bwana atakubariki. Baba, katika jina la Yesu nakutukuza na ninakuinua. Asante kwa ajili ya mpendwa huyu alipata neno lako. Baba, ninaomba kwa ajili ya kila laana iliyokuwa inatawala maisha yake, laana inayotawala jamii yao. Baba wa mbinguni, hiyo laana ikafunjike katika jina la Yesu. Bwana, ninakuomba siku ya leo ya kwamba huyu aliyelipata na atakaye kuja kunipata kwenye taifa la Kenya na hata wote walio nje ya Kenya, natangaza laana ivunjike katika jina la Yesu. Wale walilaaniwa wataendelea, hiyo laana iwaachilie. Wale walilaaniwa watapata watoto, hiyo laana iwaachilie. Wale walilaaniwa watafanikiwa maisha, hiyo laana iwaachilie. Wale walilaaniwa hawatafanikiwa katika huduma, hiyo laana iwaachilie. Popote Bwana laana inatawala wapendwa hawa, natangaza kama kuhani wako, kama vile Musa alivyonena katika kitabu cha Deuteronomy chapter 33 verse number 6 ya kwamba naye Ruben aishi, nami natangaza kwa jina la Yesu ya kwamba hiyo laana ivunjike katika jina la Yesu. Baba, nabariki haya maji kwa jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu. Baba, hii maji isiwe maji ya kawaida, bali katende muujiza na ishara isiyokuwa ya kawaida. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata na kuamini. Amen, amen. Kunywa hiyo maji. God bless you so much kwa muda wako, na Mungu aanze kuachilia miujiza hapo.
Baada ya kunywa hiyo maji, uwezo wa Mungu uanze kushuka kwako. Kila laana ilikuwa inanena kwako ianze kukuachilia. Laana kwa kifua, kwa tumbo, kwa mifupa, kwa akili, chochote ambacho kinatawaliwa na laana, natangaza hiyo laana ivunjike katika jina la Yesu Kristo. Kila laana ifuruwe na damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Uwe huru milele kwa jina la Yesu Kristo. Kila laana inatawala kwako, inatawala watoto wako, inatawala ndoa yako, inatawala kazi yako, ikuachilie kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba na kuamini. God bless you. Ungependa kunifikia niombe na wewe, basi nipate kwa namba ya 0746 10 61 63. Na wale ambao ungependa kunipata kupitia WhatsApp namba, kama wale watu wa mbali, kama nilipata mchungaji ananiambia kutoka Malawi, ananiambia, "Man of God, hata ninakusikiza." I don't know kama Malawi wanasikia Kiswahili, sikujua. Maana ananiambia anabarikiwa na mafundisho yangu na anatamani tupate kuongea na yeye. So nikashindwa kuelewa this man from all the way from Malawi. Malawi is not Kenya. Malawi is outside in Kenya. But ananisikiliza na anasikia amebarikiwa. I don't know kama nabariki watu wa Kenya. Na nahubiri Kiswahili ya Kenya hapa na Tanzania. Nafikiria nahubiria Tanzania na wa Kenya. Maana hawa ndio wa Kiswahili. Sasa sijui Malawi kama wanasikia pia Kiswahili, lakini kama hawasikii Kiswahili, sijui kama kuna Mkenya huko kama Mtanzania ambaye aliwafundisha ninahubiri nini. Je, wewe ambaye niko karibu na wewe? Je, wewe unanisikiliza? Wewe unasikia hii lugha ninayetumia? Je, ninakubariki? Ujiulize hiyo. Na kama sikubariki, sijatumwa kwako. Ndio maana siwezi nikakubariki. Na siwezi tumwa kwenu wote. Lakini kwa wale ambao nimetumwa kwenu, Bwana awabariki. Nifikie basi kwa hiyo namba ambaye Mungu atakubariki. Basi WhatsApp namba ambayo mnaweza kunifikia kama huyo pastor wa Malawi na wengine ambao mngependa kuwasiliana nami, basi tumia +254 07 17 35 85 79. Bwana awabariki na awatende mema. Shalom, tukutane wakati mwingine. Kwa upande ule mwingine wa studio, upande wa pili, Bwana awabariki kwa sababu ya kuhakikisha kwamba tuko hewani kwa njia iliyo sawa. Hiyo TV ingine ilikuwa na shida, lakini umehakikisha kwamba tumerudi hewani. God bless you so much for a good job. Na wote mliohusika katika upande mmoja au nyingine, upande ule wa sauti, upande ule wa kila jambo lipate kuwa hewani kwa njia iliyo sawa. God bless you. God bless you so much. Tukutane wakati mwingine majaliwa yake Mwenyezi Mungu, na mjiandae kwa sababu ya mtumishi wa Bwana Pastor Elizabeth, who is my wife, anajipanga kwa ajili ya kufundisha. Aliniambia kwamba anataka kufundisha sasa kwa lugha ya mama. Kwa hivyo hii wiki atakuwa na siku ambayo atakuwa anaongea lugha ya mama. Hey, ni kama ameimiss. Kwa hivyo wale ambao mtasikia hiyo lugha, basi mkuwe tayari kwa lugha ya Kikuyu, Mount Kenya. He, ni wa huko, ni wale wa upande ule wa Mount Kenya. Usiguse mlima, basi ni wa huko. Kwa hivyo Bwana awabariki na msiguse mlima. Mungu awabariki sana na tukutane wakati mwingine majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Shalom, shalom.